Jitibia siwezi ukweli.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadisi kitab Allah wa ghayra alhadi hadi Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nari. Allahumma ansurna min adhabin nar. Ndugu zangu watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwanza tunapenda kutoa taarifa kwamba kuanzia tarehe 17 mwezi huu wa 5 tumeingia katika mji wa Zanzibar, kwa maana nipo nyumbani Zanzibar. Kwa wale watu ambao watahitaji kuniona, watahitaji kutaka kuonana na mimi katika namna ya matatizo yao au namna ya mitihani yao ambayo wanayo, kwa kipindi hichi sitakuwa Vikindu Magogo Matatu, nitakuwa nyumbani Zanzibar kwa kazi maalum kwa muda wa wiki moja. Kwa maana nazungumzia tarehe 17, 18, 19, 20, 21, 22 ila akhiri al-ayyam. Kwa siku ambazo zitakazokuwa mbele nitakuwa Zanzibar au nitakuwa hapa nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao watahitaji kuniona, basi inshallah biidhnillahi jalla wa ala wanitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Unaweza kunipigia simu kama wewe uko Zanzibar na mimi niko Zanzibar, tukakutana, tukazungumza, tukajadiliana. Kama una matatizo yoyote biidhnillahi, tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtihani ambao unao. Pengine una mashetani, pengine umerogwa, pengine kuna ndoto unaziota mbaya, pengine familia yako ina mazito makubwa, nikaweza kufika katika nyumba yako nikatia baraka, nikakufanyia dua maalum, na inshallah huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea mitihani ambayo unayo. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo ningependa watu watambue kwamba nipo Zanzibar na nitakuwepo mpaka mwisho wa mwezi inshallah biidhnillahi jalla wa ala. Utanitafuta katika namba yangu, au kwa wale ambao wapo katika nje ya nchi, namba yangu ya WhatsApp ni hiyo hapo, utanitafuta na wewe kwa 0714 65 71 73. Leo tunataka tuzungumze jambo moja adhim sana ambalo tuwe pamoja katika kulitambua jambo hili. Huenda wewe au ndugu yako au familia yako au sasa hivi wewe ndo unaishi katika mitihani hii. Nitaka kuzungumza mateso ya kichawi katika maisha yako, mateso ya kichawi katika maisha yako, na vipi utajitatua na wachawi au vipi utajitatua na watu wabaya ambao wamekuandama katika maisha yako kupitia mambo yao ya kichawi, au tunasema wanatoka usiku. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, ametaja katika Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru dhunuba an yushrika bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe watu wale ambao kazi yao kumshirikisha yeye. Wanatoka usiku watu hawa, au wanatoka katika miji mbalimbali, wanatoka Afrika wanakufuata Holland, wanatoka huko Marekani wanakufuata California, wanakufuata sijui wapi New York, wanakufuata sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukuharibia maisha na watoto wako biidhnillahi jalla wa ala. Sasa angalia mateso haya unaweza kujitatua kwa namna gani? Lakini pengine wewe umesulubiwa na uchawi ndani ya miaka 10, miaka 20, miaka 30, umekaa katika masala ya kichawi wala hujapata tiba.
Na sehemu zote ulizopita, pesa zote ulizotoa, lakini bado mwalimu hajapata njia ya kukutoa katika mikwamo ambayo leo unayapata, mikwamo ya kichawi. Hasa tuangalie wanawachuoni wakubwa wakubwa ambao wameandika vitabu vya kuweza kuondokana na tatizo hili la uchawi katika maisha yako, au tatizo la sihri, ibtalu sihri, kuitoa ile sihri ambayo inakutesa katika maisha yako, alafu uangalie, je, ni jinsi gani unaweza kulitafuta au jinsi gani unaweza kujitatua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imamu Sheikh Abu Muhammad al-Jabali katika kitabu chake Af'ali Shayatin, anasema Sheikh Muhammad al-Jabali katika kitabu chake cha vitendo vya mashetani au vitendo ambavyo shetani na mchawi wanashirikiana. Kwanza tujue mchawi hawezi kukuroga au mtu wa adui hawezi kukushambulia, lazima atafute mashetani yale ya kichawi, yale majini ambayo tayari yamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Muhammad al-Jabali katika ukurasa wake, anasema fil badaniyatu, kiwiliwili cha mwanadamu. Anasema fil badaniyatu, kiwiliwili cha mwanadamu, yajibu an nataadda ila anna al-umuri as-sihriya yaksudu minha. Wachawi wengi ambao wapo katika ulimwengu wa leo wanajaribu an natawa ila anna al-umuri as-sihriyatu yaksudu minha, wanapotaka kukuroga au wanapotaka wachawi kukuletea madhara ya kichawi, anasema ila al-umuri as-sihriya yaksudu minha. Mara nyingi mchawi anakusudia eneo ndani ya mwili wako, albadani, anakusudia eneo ndani ya mwili wako ndiyo ambalo apige. Kwa mfano, anaweza akakusudia kichwa, ikawa wewe ni mgonjwa wa kichwa, unatibiwa hospitali, lakini kichwa hicho hakionekani tatizo. Yaksudu minha as-sihriya, tayari yule mchawi amekusudia ile sihri. Lakini unaweza kuwa mgonjwa wewe wa tumbo, ukawa unaumwa na tumbo, tumbo hilo umekwenda ultrasound, umekwenda vipimo mbalimbali, lakini bado tumbo linauma na ugonjwa hauonekani. Yaksud minha as-sihriya, anakuwa tayari yule mchawi alikusudia huyu aumwe na tumbo tu asizae, tumbo lake lio lina mingurumo, tumbo lake lio linatetemeka, subhanallah. Au anaweza akakusudia albadani kulliha, akaukusudia mwili wako wote, yani mwili huu ambao unatembea leo, unajinata uko Omani, uko Qatar umeenda kufanya kazi, uko Saudia, uko Holland, Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, uko United States of America, lakini aljasadi kulliya, mwili wako wote umekuwa mgonjwa na kila siku magonjwa na unateseka katika njia mbalimbali, lakini hujapata tiba. Basi anasema Muhammadi Aljabali kwamba wewe unakuwa ni mkusudiwa au ni mtu ambaye majanga ya kichawi yamekukusudia yakupate. Awalan waqila kulla shay'in, lakini akasema kwamba uchawi ni kila kitu. Iqa'u dhururu bilmashuri, iqa'u dhururu bilmashuri, uchawi ni jambo lolote lile ambalo analifanya mchawi, iqa'ul adhururu bilmashuri, ili kumroga yule mkusudiwa, ili kumfanyia lile jambo limfike yule aliyemtarajia. Kwa mfano labda unaweza kutarajiwa na mchawi kwamba usifanikiwe katika maisha yako. Kwa hiyo awalan waqila kulla shay'in, na wakati mwingine wakasema uchawi ni jambo gani? Iqa'u dhururu bilmashuri, ni kumfanyia jambo yule aliyemkusudia. Hawa wanakusudia ubaya katika maisha yako, kwa sababu tayari walishatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, waliamua wajiingize katika vikundi vya kichawi, aidha kama vikundi vya familia, vya mtaani, vikundi vya kushawishiwa, wakamuasi Mwenyezi Mungu, wakaiacha ile haki. Sawa, bisururi almashuri, wanakukusudia wewe jambo. Kwa mfano, unaweza ukakusudiwa wewe usizae, unaweza ukakusudiwa wewe kwamba wewe ni mtu wa kuhangaika na maisha, unachokipata katika maisha yako kiwe ni kitu cha kawaida, na kitu hicho unahangaika nacho miaka 10, miaka 30, miaka 50, hujafanikiwa.
Umejaribu wewe kuomba vibali vya kuishi katika nchi za mbali, lakini bado huna kazi. Ukienda kwenye kazi kuitwa hivi, subhanallah, mara unafukuzwa kazi. Umekwenda kwenye sehemu labda kuomba ajira, labda unaambiwa watu wote wanapita, lakini wewe hupiti. Kumbe yule mchawi, ikau bilmadhururi iqa'u dhururi bilmashuri, kwamba tayari ameweka alama kwamba huyu asifanikiwe na apate ugonjwa na watu wakimuona. Kuna watu leo wametolewa ile haibatul badania, yani mwili wake wote unaonekana kama ni kivuli tu, anatembea katika dunia, lakini anatembea na fremu tu. Akienda sehemu watu wote wanamuona kama kinyaa, hawezi, hana sauti, mabosi wake wanamchukia, wafanyakazi wanamchukia, hana mtu mwema, watu wote kwake yeye wanamuona kwamba huyu ni mtu mbaya. Kumbe subhanallah, mchawi alishamfunga na alishamfanyia kitu kibaya katika maisha yake. Athania, jambo la pili akasema Muhammad al-Jabali anasema ataladhatu lidhi alba'dhu fi anna yara alamatan mimma yu'anniha alkhalqu. Akasema binadamu mara nyingi sana uchawi lidhi alba'dhu unamfanyia mtu bu'dha, unamfanya hana raha katika maisha yake, fi an yara al-amana au yu'anni al-khalqi, akawa hana raha ya kuishi katika maisha kama wanavyoishi viumbe wengine. Kuna viumbe wanaishi maisha mazuri, kuna viumbe wana magari, wana majumba, hawana matatizo, lakini yeye katika familia yake na watoto wake kila siku matatizo hayeshi. Watoto kila siku wanaparwa, watoto usiku wanachukuliwa nywele, watoto shule wanadondoka, watoto usiku hawalali kwa raha. Kila mtoto huyu kasoma, huyu anavuta mabangi, huyu yani laisa lahu yara yuannina alkhalqi, kwamba hakuna amani katika maisha yake au hakuna amani katika maisha yao, kwa sababu yara alkhalqi, yeye tofauti na wanadamu wengine. Mtu ambaye amepatwa mateso ya kichawi anakuwa hana maisha yaliyokuwa mazuri. Min juz'in ma yaf'aluna min sihri wa hum fi dhalika yastahdimuna aljinni, na yote haya ambayo wanayofanyiwa huyu bwana, inayofanyiwa hii familia, unayofanyiwa wewe, yastahdimuna aljinni, kwamba wanatumia majini kuweza kutimiza zile kazi zao. Subhanallah, yani zile kazi zao za kukuharibia wewe katika maisha. Yastahdimuna aljinni, anasema Sheikh kwamba wanatumia majini, wanatumia majini. Ili mchawi ya kudhuru lazima awe ana jini pembeni, anamtuma jini ule, maana hawa wanajua zile password za majini. Angalia, wamejifundisha elimu, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Mwenyezi Mungu anasema uliposhuka wale malaika wawili Babeli kule, ambao wanasemekana kwamba walikuja na mtihani wa kichawi, wama yuallimani min ahadi, hawakumfundisha mtu ila walipokuwa wanasema nahnu fitnatun, sisi ni mtihani kwenu, fala takfur, sawa, msijifundishe mambo haya kichawi. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, basi kuna kundi la watu wakajifundisha ule uchawi. Kwa hiyo ili mchawi akudhuru wewe, akufate Amerika, akufate Omani, akufate United Arabic Imarati, na anakufata hapo, sio akufate tayari, anakufata hapo. Sasa unaangalia klipu hii, mateso yote ya kichawi wewe unayo wewe katika mwili wako. Anasema yastahdimuna aljinni, huwa wanatumia nini? Majini, wanatumia majini ya kichawi. Yuskharuna bitalasimi maalumati, hayo majini wanayatengeneza kwa matalasimu maalum. Yani jini linaundwa, jini linatengenezwa kwa matalasimu maalum, jini linachinjiwa damu, jini linachukuliwa madawa, linaundwa kama, wanaunda kama katuni, kama mtu fulani hivi, halafu linachomwa kisu, nenda kwa fulani kauwe, linachomwa, subhanallah, nenda kwa fulani kamtie, ingia ndani ya mwili wake, sababisha maradhi makubwa. Mtu anaumwa yuko mbali, mtu anapinduka, mtu anapata ajali katika njia mbalimbali. Bitalasimi maalumatin fi maarifihim almambudhatin, katika kujua zile password. Almaarifati almambudha ni kujua zile password za wale majini. Kwa mfano, mchawi labda kama anataka wewe upate magonjwa yasiyotibika, magonjwa ambayo hayatibiki, kwa hiyo anajua password gani, nimtafute jini gani, nimtafute jini huyu nimchinjie nini, nitafute jini huyu kwa wakati gani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Tunayazungumza haya kwa sababu tunataka watu wajue elimu hizi za kichawi, zinataka wataalamu na waliosoma elimu maalum. Siyazungumzi haya kwa mdomo wangu, naangalia kitabu ni hichi kama mnavyokiona, sawa, Af'ali Shayatini Sheikh Abu Muhammad Al-Jabari na Sheikh Saiduddin Ghalafatun. Hawa ni mashekhe ambao wamebobea katika fani hizi za masala ya kichawi kuweza kuwasaidia binadamu. Kwa hiyo wewe ambaye upo Zanzibar, muda huu unaniangalia, muda huu unatizama klipu hii, uko Zanzibar na mimi sasa hivi niko Zanzibar. Ukija ofisini kwangu wiki hii huwezi kunikuta. Yaani ukija Magogo Matatu kwa kipindi hichi unikuti kwa sababu niko Zanzibar. Kwa hiyo watu wakaadhi wa Zanzibar watanipigia namba yangu ya simu hiyo hapo inapita chini ya 0714 65 71 73, tuzungumze ili tuonane, tujue jinsi gani naweza kukusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo wahum fi dhalika, hayo ndo mambo ambayo sawa, maalumati maarifati almambudha, wanatumia maarifati almambudha ni zile password ambazo wachawi wanaweza wakatumia kufungua wale majini, kuwarusha. Utajiuliza, sameni kwa Marekani anafikaje jini? Kuna password maalum maarifati almambudha, kuna password jini linaweza likatumwa na ukapata mitihani ya kichawi. Ndio hayo tunazungumza, mateso ya kichawi katika maisha yako na jinsi gani unaweza kujitatua katika hili. Fi kulli shar'in wa arfun wa qanuni waliyakuna ma'lumati anna as-sihri la budda wa an yataqarrabu ila al-jinni. Anasema kuna kanuni maalum wanazitumia majini. Unavyoona katika katiba kuna kanuni na wao wachawi wana kanuni maalum, lakini kanuni zao hizo waliyakuna maalumati, na kunakuwa kuna elimu. Unajua wachawi wana elimu, elimu za kichawi. Kuna elimu wanajifundisha na kuna elimu wanafundishwa na wachawi wenzake na kuna elimu wanafundishwa na jini. Kwa hiyo maalumati, elimu maalum, anna sihri huwa uchawi, la budda wa an yataqarrabu ila aljinni, lazima shetani pale ndiyo kiongozi wao. Yani mtu yoyote ambaye mchawi au anashiriki katika masala ya kichawi, kiongozi wake ni nani? Ni jini, na anakuwa ni jini katika wale majini wakubwa, majini wakubwa tutakuja kuelezea. Warashunahu bima, wanasema warashunahu mimma yuridu min alkufri, na wanawaamrisha wale majini wa kichawi, wanawaamrisha wale wachawi kwa wanayoyataka wao, miongoni mwao ni mambo ya kufuru, kwa sababu ili uwe mchawi lazima ukufuru. Wanamwambia e bwana, we umekubali kuingia kwenye chama hichi, jambo la kwanza, mimi ni jini, unatakiwa ukufuru. Kama ni msaafu utie chooni, kama ni msaafu uchambie. Subhanallah. Allah anasema wayad'una min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanaomba visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haviwanufaishi wala haviwasaidii. Kwani wewe kuwa mchawi kumtesa mtu unafaidika na nini? Lakini wanayafanya haya kwa sababu shetani amewapambia ile kazi ya uchawi ya kuwatesa watu. Wadhayyana lahum shaitani a'malahum, shetani amewatengenezea, amewaambia ukikwanga we utakuwa mkubwa, utakuwa bwana mkubwa we, ukimtoa mtoto wako we utakuwa tajiri. Subhanallah, ukifanya haya, wadhayyana lahum shaitani a'malahum, shetani amewafanyisha zile amali wakaziona bora, kwa hiyo wakakubali. Leo mtu yuko kwenye familia, mfano shangazi, mfano mjomba, mfano mama mdogo, mama mkubwa, subhanallah, kama hana imani anaweza akaingia kwenye uchawi akaidhuru familia, akaanza kuwatesa. Leo mfanya kazi mwenzako, labda mnafanya sehemu moja kazi, mnakaa pamoja, subhanallah, anaweza akawa ana nafsi ya roho, kwa nini unapendwa na bosi wako? Akaenda kwa mchawi, maana kwa mganga, maana mganga ni muwakili wa uchawi, fundi huyo fundi ni wakala wa uchawi. Mtume anasema man ataa arrafan au qahinan wasaddaqahu bima yakun faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayekwenda kwa mganga akakubali kwamba mganga yale anayoyazungumza kwamba ni ya haki, basi ameyakufuru yote aliyeteremshwa Mtume, maana Qur'ani ameisahau. Leo watu wakipatwa na madhara ya kichawi wanakimbilia kwa waganga, na waganga ni wakala wa uchawi. Sasa mganga anapandisha majini, majini yale mengine ya kichawi, sijui majini ya uganga. Ina maana tayari uganga umekufanya wewe ufike pale, umefika kwa shetani, sababu shetani ndio alimwamrisha mganga afanye uganga. Kwa hiyo hilo ni moja katika jambo ambalo Shekhe anasema kwamba kanuni, kunakuwa kuna kanuni za uchawi, waliyakuna maalumati anna sihri, na inakuwa huo uchawi ayataqarrabu ila aljinni, sawa, jini ndio anafanya shughuli hiyo, wayarshuna mimma yuridu, na anafanya kwa lile jambo ambalo analolitaka yeye. Wa fa'asun wa fasqun, anafanya ufisadi, Mkubwa kabisa. Dhahara alfisada fil barri wal bahr, leo katika ardhi yetu hii au katika ardhi mbalimbali ufisadi umekuwa mkubwa kwa sababu ya mambo watu hawaelewani, watu mke na mume wanafarikiana kwa sababu ya uchawi. Leo watu hawana maisha. Mtu ametoka Kenya amekwenda Saudia miaka 10 anapata mshahara, ajua anapata nini. Amekwenda Omani, ametoka Zanzibar amekwenda Omani kufanya kazi, analia. Wallahi, mtoto wa kike yuko jikoni analia, ana usiku majoka, usiku anaingiliwa, anatupiwa, anaona watu wanamfuata katika njia mbalimbali. Wafusuqun, katika mitihani mbalimbali, illa an yarda anhum. Haya yote kumbe eti yule mchawi anaridhia wewe uteseke, yardha anhum, anaridhia wewe uteseke katika maisha hayo. Wayuhabbihim ila ma talabu min idrabi bilmashuri, na anafurahia mchawi kuona wewe unapata mateso. Yani mchawi si mtu wa kumwonea huruma kabisa, na dawa yake nitaeleza. Anaona raha mchawi yule. Za leo miaka 10 huna mtoto wewe, mume anakukimbia, kazi huna, mali zako zimepotea kwa sababu ya uchawi. Kaisabatahum, yale yanayokusibu yote bijunun. Wakati mwingine unaweza kuwa huna akili, yani bijunun, unatolewa mpaka akili. Yani wachawi wana uwezo wa kukutoa mpaka ile akili ikaondoka katika hali isiyokuwa ya kawaida. Au aqamin, au akakutia jaka la roho, ikawa kila kati wewe unaishi kwa maisha ya wasiwasi. Ukikaa nyumbani kwako huna raha chumbani, unahisi majoka, unahisi kichwa kinakuuma, unatamani upige makelele, unahisi watu wanakufata, mara unaona damu, akami zile ambazo wamezitaja, au shalali au rabetu, au ukawa una vifungo rabetu. Hapa kwenye vifungo tusimame kidogo, ukawa una isnatu ashara thayaratul qawaqibi, ikawa una vifungo 12 katika maisha yako. Yani kila unachokifanya, umesoma, una PhD, una master, umesoma, lakini wallahi alazim una rabtu, una kifungo cha wachawi wamekufunga, tena wamekupa ahadi, wanasema huyu hawezi kufanikiwa katika maisha kwa namna yoyote ile, tutapambana naye tu asubuhi, mchana, usiku, jioni, tuhakikishe hawezi kupata kazi, tuhakikishe hawezi kuzaa, tuhakikishe, sababu anasema shehe kwamba au shalali au rabtu, kukufunga mbalimbali, wakfu ani zawaji. Kuna watu wanafungwa ili wasiolewe na wasioe na wachawi, kwa sababu familia ile sawa inaolewa, familia ile wanakuja wachumba wanawaoa, familia ile inaoa. Kwa hiyo mtu anataka mtoto wake kwamba labda hajui kwamba ndoa ni Mwenyezi Mungu tukujalia riksi maalum, anaona ni wafunge hao wasiolewe, au nimfunge huyu aolewe, anaachwa tu. Kuna wanawake leo wanaolewa wanaacha tu, wanaolewa wanaacha, na kuna wanaume leo wanaoa wanaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha, na akipata mke basi ugomvi katika ndoa yao. Anasema lizawaji katika ndoa vile vile, ila ilfaqa liyadaa wa yuathara wa khalqahu min mahzuni al-adrari. Lakini uchawi zaidi, akasema Sheikh kwamba mahzuni al-adrari, unamfanya mtu kuwa na huzuni. Sijui unaeleweka vizuri? Uchawi unamfanya mtu katika maisha yake kuwa na nini? Huzuni. Leo kuna watu na hii video hii naizungumza wanalia hapa kwa sababu haya ndio yanayowafika katika maisha, wana huzuni, wamlilie nani? Washahangaika sana, wamlilie nani? Sheikh ndo anasema tiba ipo, subhanahu wa ta'ala. Anasema haya yote ya kichawi katika maisha yako, istamnih bihayatika, tabassam, hebu cheka, furahi hapo. Najua uko jikoni, najua uko katika nyumba yako, najua una mashaka haya kichawi, lakini tabassam katika maisha yako. Mahzuni al-adrari, haya mahuzuni ambayo umeyapata, huna raha miaka 10, tunajua huna raha, unateseka, umepoteza pesa. Laiti ingekuwa kama ni nyumba za ghorofa, ushajenga nyumba 10, ushajenga nyumba 30 leo, lakini allati takhzaniha haulai alfasakati alfujaira, lakini ujue kwamba kuna jambo linakuja katika maisha yako, ni jambo zuri ambalo ukipita basi uchawi itakuwa kama ni historia kwako, uchawi utakuwa kama ni jambo ambalo limepita katika maisha yako na utaliwekea kumbukumbu, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala yupo na anaweza akakusaidia. Na ndio maana nikasema nipo Zanzibar, sitaki baadaye nishaondoka Zanzibar nianze shekhe, mimi niko Zanzibar. Nimesema niko Zanzibar, nitafute, niko nyumbani kwangu mambo sasa, nyumbani kwangu mambo sasa. Nipigie simu kwa 0714 65 71 73 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuzungumze, tuonane, tujue tunakusaidia vipi katika hili jambo. Na namba inapita WhatsApp. Kwa wale watu ambao wako katika nje ya nchi au katika nchi mbalimbali, wao watanitafuta kwa WhatsApp, tunaweza kuwasaidia kwa njia za mbali. Kuna njia za mbali za kutoa uchawi ambazo mtu anaweza akafanyiwa na uchawi ukamtoka biidhnillahi jalla wa ala.
Sawa eh? Lakini vile vile huo uchawi kunakuwa kuna muwakilishi wake ambaye ndo anasababisha wewe upate leo mateso ya kichawi. Maana uchawi hauwezi kufanyika, lazima awe huyu nani. Sasa tumzungumze kidogo kwa wakati huu, ili mradi ujue nani sasa huyo ambaye lazima yeye ili mimi nirogwe nimjue. Anasema Muhammad al-Jabari, amma aljinni almuwaqqilu yanfidu sihri, ama kuna shetani huyo maalumu yanfidu sihri, yeye ndo anahusika na mambo ya kichawi au mambo ya uchawi. Yudaa, anaitwa jini huyo hadimu sihri, jini wa kichawi. Narudia tena, yudaa hadimu sihri, jini wa kichawi. Yani wewe ili urogwe lazima apatikane bwana huyu. Na ndo maana ukipandisha jini, ukenda kwa walimu kusomewa visomo, unapandisha jini, lakini yule jini anakuwa ni nani? Hadimu sihri. Anasema mimi ni jini wa kichawi, mimi nimetumwa. Mara nyingi anasema mimi nimetumwa, mimi ni jini wa kichawi, mimi sitoki, mimi namletea madhara maalum. Kwa hiyo yule ndo huyo hadimu sihri, ni jini wa kichawi. Wakad yudau fi sihri shay'in, huyu jini wa kichawi katika mwili wako, ili wale wachawi mambo yao yaende sawa, wanamuingiza kama ni remote, wanamuingiza kama ni control. Control ile wao wanajua wewe unafanya nini, wao wanajua. Ina maana yule jini ndo anashughulika na wewe, yumo ndani ya mwili yule jini ndo anakutesa wewe, anakupa mateso yote, hulali, mara usingizi nyoka, mara unaota unaingiliwa, mara tumboni kuna vitu vinatembea, mara unahisi unawashwa, mara unaona sisimizi kama unatembea katika mwili. Yule kad yudhaa fi sihri shay'in, yule ndo anaweka ile sihri katika mwili wako, ndo ile sihri yenyewe au yale mateso ambayo unayapata ndo anayabeba huyo jini wa kichawi. Fi sha'ri almashhur, mara nyingi anakuwa anakaa katikati ya kichwa, yani katika nywele za kichwa chako. Mara nyingi jini wa kichawi huwa anakaa hapa kwenye utosi, kakusudia anakaa katika utosi, fi sha'ri almashhuri, kwenye utosi wa yule ambaye aliyerogwa na wale wachawi. Au qasisati min malabisatin au ayi shay'in mimma kana yasta'mal walau biqadarin basita, anaweza akakaa jini yule hata katika nguo ambazo wewe unazovaa au maeneo ambayo unayokaa, Kwa mfano, labda unakaa katika chumba chako mwenyewe, labda una nyumba nzuri mashallah, unajua nyumba hii kuna mlinzi, yuko mlinzi nje ya geti, umeweka CCTV kamera zote, lakini kile chumba chako ambacho wewe unaingia kulala, jini yule anaweza akakaa pale katika maeneo yale yale, akakaa pale pale na akawa anakuingia na kukuacha na kuingia na kukutesa, akakupa ugonjwa katika maeneo ambayo unayo. Basi hata ile eneo dogo tu, eneo fupi kabisa, sawa. Waqad sihra rasuli sallallahu alaihi wasallam, hata mtume alifanyiwa mambo haya ya uchawi, sawa, alirogwa. Tunafahamu kwamba Labid ibn Arkam yule mchawi yule Myahudi alimfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile visa vya kumwekea sihir. Kwa hiyo anasema hapa kwamba sihiri inakuwa imo ndani na yule jini anakuwa anafanya ndani. Sasa jini yule ana kazi gani? Anaendelea kusema shekhe, jini yule ana kazi gani katika nyumba ile au katika mwili wako? Anasema aljuli lima'rifatin muwadda'aha wastikhdamiha biibtali gharfatin. Anasema kwamba jini yule atakuwa anafanya matukio. Kuna matukio utakuwa unayaona, kwa mfano matukio ya maradhi, matukio ya kuhisi vibaya mwili wako, matukio kwamba unasinzia sana, matukio ya wasiwasi, matukio ya kuota majoka, kuota unafukuzwa, kuota upo katika viwanja vya eneo mbalimbali, kuota labda wewe unalishwa vitu usiku. Yale ni matukio ambayo anayoyafanya yeye yule jini. Illam yuqa'a sabila limubasharati sari'atin fi ikhraji aljinni, inachotakiwa kwamba ili mtu atibiwe uchawi, ili mtu aondokane na masala ya kichawi, lazima ikhraju ljinni hadimu sihri, lazima kwanza atolewe jini wa kichawi. Sasa wataalamu wengi wa fani za kutoa uchawi huwa wao wanajua visomo tu kwamba bana huyu ana sihri, hebu tumsomee labda aya zile za kutoa sihri. Kinachotakiwa kwanza ni kumtoa yule jini wa kichawi katika maisha yako. Ukishakumtoa jini wa kichawi katika maisha yako, fi jasadil masuri, katika mwili wa mtu, liibtali sasa as-sihri, ndo namba mbili inakwenda liibtali sihri, kuibatilisha sasa ule nini, ule uchawi.
Kubatilisha uchawi ili uondoke kwenye maisha yako, kuutoa. Sasa kutoa uchawi kuna namna maalum, kuna visomo maalum, ndio nikasema visomo hivyo utavipata unapokuja hapa Zanzibar au kunitafuta kwa namba yangu ambayo nimeitaja hapo ya 0714 65 71 73. Pengine kuna nyumba yako labda iko Darajani, iko Mkunazini, iko Mambo Sasa, iko Fuoni, sawa, iko sehemu mbalimbali, mashamba, ina matatizo haya. Kwa jambo la kwanza nitakalofanya kwamba nimtoe yule jini wa kichawi, alafu ibtalu sihri, kukuombea wewe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yajibu irqahu aljinni wa ijabaratin ala alkhuruji sawaan min yaumi au uddatun ayami. Na jini huyo hatolewi tu kirahisi rahisi, uddatil ayami, kuna namna ambayo unaweza ukafanya. Namna gani takuja kueleza biidhnillahi jalla wa ala. Naitwa Sheikh Salum Damba, ni ulama katika fani hizi za masala haya ya kichawi na mambo mengine, lakini kama nilivyowaambia kwamba tuna ofisi mbili. Ofisi yetu moja iko Vikindu Magogo Matatu kwa Dar es Salaam, unaweza ukaja, lakini kipindi hichi nitakuwa sipo Dar, niko hapa Zanzibar. Unaweza kunipigia simu nikakufuata tukaonana. Zanzibar hatuna kituo, ieleweke vizuri, hatuna kituo, ila mimi nipo. Kwa hiyo ukinihitaji, ukinipigia simu nitakufuata, tutaonana, tutazungumza biidhnillah jalla waala nyumbani kwangu. Mambo sasa, karibuni sana. Allah ape kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.